Alivyoanza msimu watu kama walikuwa hawaelewi hivi, lakini jana tangu mlivyomfunganyie Young Africans lile bao 1-0, jana Simba kafikisha mchezo wa 10 mfululizo hajapoteza. Jahazi la unyamani kama linatembea hivi.
That's not a big story kwa sababu Young Africans tushakwenda hadi unbeaten run 49. Kwa hiyo mtu kushinda mechi 12, 13 mfululizo haiwezi kawa tu ni sababu tosha ya kuamini kwamba anaenda kutetea taji la kwangu mimi, atalichukua, yani atatovua ubingwa kwa sababu Simba ameshaenda msimu jana mechi karibu 14, 15 bila kupoteza.
Atawavua ubingwa.
Hata msimu huu hakupoteza mpaka alipokutana na sisi. Kwa hiyo hapo katikati mbele bado hajacheza na sisi. Bado kuna timu nyingine ambazo nyie mnadhani kwamba mechi ya dabi ya Kariakoo inaweza ikaamua hizi mbio za ubingwa, lakini mimi ninachojua bingwa wa msimu huu atakuwa na gap la alama 5 na anayemfuatia. Kama wewe unadhani mechi ya dabi ya Kariakoo ndio itaamua ubingwa, basi unajidanganya.
Lakini Kevo, upande wa Young Africans mliamini kwamba Black Stars angemzuia Simba. Weekend hii ikawa ina Tabora kabisa. Unaona bwana, Tabora bwana, Simba kwa Tabora ametoboa ushindi wa bao 3 vizuri tu ametembea.
Mimi nadhani discussion sio Young Africans kuangalia tunasubiri Simba acheze na nani, a drop point ili sikuweza kurudi juu kwenye msimamo. Sisi focus yetu kama team ni kushinda match after match. Mechi ya juzi Jumamosi ilipomalizika, focus imehamia kwenye mechi inayokuja ya katikati ya wiki hii hapa. Nadhani ukikaa ukianza kufuatilia hizi mechi za hawa majamaa utagundua kuna shida. Ndugu yangu Kasuga, haiwezekani mechi ya Simba na JKT ambao tokea Simba wacheze na JKT wamekuja kucheza tena Simba na Tabora, si ndio? Mwamuzi wa katikati ni yule yule, kibendera ni yule yule. Hizi ni indicators ambazo zinaonyesha kama hakuna match fixing basi tunarudi kule kwenye bodi na kamati za waamuzi.
Tena
Kuna shida, mimi sijawahi kuona tokea naanza kufuatilia ligi kuu ya NBC, na sio tu ligi kuu ya NBC, hata ukirudi pale EPL England hautaona mechi ya wiki hii ya Manchester na Chelsea mwamuzi ni huyo huyo, afu wiki linalokuja labda Chelsea anacheza na City, mwamuzi ni yule yule.
kwamba waamuzi wanafanana. Tupe hesabu ya kwamba michezo.
Kefa aliochezesha jana dhidi ya Tabora ndo mechi ambayo alikuwa amechezesha ya Simba na JKT. Yaani Simba tokea amecheza kwenye ligi na JKT hakupata relief ya mechi nyingine ya kwenye ligi, akaja akacheza tena nyingine na Tabora ambayo ni ya jana, mwamuzi ni yule. Bad enough kibendera mmoja ni yule yule. Kilichoniumiza zaidi kuanzia msimu huu umeanza, kuna mechi Simba alicheza na Ken Gold, KMC, na kuna mechi ambayo ya nyuma yake mechi commissioner ni huyo huyo. Sasa sijawahi kuona haya mazingira. Sasa nikikaa nikianza kujiuliza
Sasa Kevo, hata hapa katikati pia ligi silikuwa imesimama, waamuzi na kama mwamuzi bora, ile mechi ya jana ni mechi ambayo ilikuwa ina tension.
yani hata yani sio tu ligi imekuwa imesimama.
Kwa hiyo kuna muda lazima uwape waamuzi ambao
Lakini Kasuga hapo.
Sio Kefa sio mwamuzi ambao unaenda naye kwenye tension.
wako vizuri.
Kasuga hapo.
Waamuzi wa tension tunawafahamu Tanzania wako watatu wanne.
Kasuga. Hapo tungejaribu kumuuliza na swali. Je, lakini huyo mwamuzi anayejirudia, magoli yanayofungwa ni ya kubebwa au ya uwezo? Ni swali.
Wewe ulikuwa una wasiwasi na namna ambavyo Simba wanashinda.
Ya, kwa mfano mechi ya jana ni mechi ambayo kabisa unaona mwamuzi alikuwa anawanyonga Tabora United kwenye maamuzi. Unajua football sio mchezo wa rahisi rahisi. Mtu akikutoa mchezoni anakuharibulia kabisa game yako. Wewe unaweza ukadhani labda goli ambalo amelifunga labda Kapombe, it's a clear goal, huwezi ukamlaumu mwamuzi. Lakini angalia tension ambayo mwamuzi ameanza kuwanyonga Tabora. Tabora wachezaji wao wameanza kulalamika tokea dakika ya 7. Angalia moment za faulu za kwao haziwekwi, za Simba zinawekwa. Tayari tu kimchezo unatoka mchezoni. Tabora walitolewa mchezoni mapema vibaya mno sana, na nawapongeza kama ni Simba wenyewe wametuma bahasha kwa yule Kefa kabla.
Lakini wewe nani Kevo, wewe ni balozi wa bodi ya ligi. Si miongoni mwa wale mashabiki mabalozi wa bodi ya ligi.
Sasa wewe Kasuga, mimi ni sawa, nakubali ni balozi.
Sasa wewe Imani, haya mambo ujue yanashtua.
Ndio maana nimekwambia hivi.
Wewe balozi wa bodi ya ligi ujue.
Nisikilize, nimekwambia bodi ya ligi ni chombo tofauti na ile kamati ya marefari. Bodi ya ligi wanafanya tu kuselect kutoka kwenye kamati ya marefari. That's why inaanza kuilaumu kamati ya marefari kabla ya hiyo bodi ya ligi. Kwa sababu huwezi kumlaumu Kasongo, hakuna mazingira yoyote ambayo unaweza kumlaumu Kasongo. Ni waamuzi wenyewe na kamati zao. Kwa nini mwamuzi na Tanzania tuna waamuzi zaidi ya 20 ambao wanaweza kuchezesha ligi kuu.
Lakini
Kwa nini Kefa huyo huyo dhidi ya Simba? Na kwa nini hatuoni kwenye timu nyingine kama Young Africans, Singida Black Stars na hizo timu nyingine za ligi kuu wakicheza waamuzi mtawaliwa mechi mbili?
bana, haya mambo ya Simba na Yanga yananichanganya. Kuna shabiki wa Yanga anaitwa Mwalimu Yanga. Ukiingia mtandaoni huko, sawa bwana, Mwalimu lawama na yeye kuhusiana na waamuzi.
Lawama. Yaani kinachotokea.
Una muda ukikaa upande wa Simba na wenyewe pia Mpaka Godi jana. Kuna muda ukikaa na Simba na wenyewe pia
Na jana nimeona mpaka kazira bwana.
Sasa uzuri
wanalalamikia waamuzi kwenye mechi za Yanga.
Jana kwenye ile mechi ya jana.
hatulaumu.
Mtawaua bodi ya ligi.
Ile mechi ya jana mpaka Godi aliamua kuzira kuondoka.
Ehe, mchungaji. Of course Godi alisusa.
Mimi nikamwambia unasusa unaenda wapi?
Eh?
Yaani ukiangalia kwa ujumla ni kwamba hivi malalamiko ndio yanaanza. Hajafika kasi ndio anaanza. Na malalamiko yataendelea sana kutokana na nini? Timu inapokuwa bora sana, upande wa pili lazima unalalamika. Mfano, hata kipindi ambacho Yanga ilikuwa bora sana, hata kipindi ambacho Yanga ilikuwa bora sana, hata watu wa Simba walikuwa wanalalamika.
Vuta mic je.
Unajua Simba na Yanga wao siku zote watakagi aone mwenzake anafanya vizuri.
Walikuwa wanalalamika upande wa nani?
Lakini ni kwa kweli ni kwamba Simba sasa hivi imeimarika, ni timu bora. Na inavyoshinda haishindi kimizengwe, inashinda kiuwezo.
Bwana Kasuga.
Hata Yanga kipindi kile wakati inashinda, sisi tulikuwa tunalalamika tu, lakini tunasema Yanga hii, Yanga wako vizuri. Na Simba safari wako vizuri, tubidi tukubali tu. Na kuna kitu ambacho watu hawajakijua kuhusu ligi yetu. Ligi yetu sasa hivi kuna mabadiliko yametokea mengi sana, hasa kwa wachezaji. Sasa kuna watu bado wanaenda na historia zile za nyuma. Hii ligi ilivyoanza mpaka sasa hivi kuna vitu vimebadilika vingi sana. Wewe kuna siku ulizungumzia hapa ukasema kuna kipindi Yanga alichukua ubingwa. Siku alichukua, alisema tulikuwa tunasubiria mechi moja, mechi moja, mechi moja mpaka Yanga akachukua ubingwa. Ndio picha ambayo Simba tunaiona.
Ulikuwa ule msimu wa kwanza wa Nabi, Simba walikuwa wanasema kwamba tumewatanguliza.
Ndio.
Hivyo hivyo tumewatanguliza mpaka Yanga akawa bingwa.
Hivyo mpaka Yanga anachukua ubingwa. Ndio hiki ambacho tunaona kinajirudia. Simba safari hii imekuwa ni moto zaidi, Simba imekuwa ni bora sana. Tuache utani. Simba sasa hivi ni moto. Na Simba wako vizuri. Hasa zile mechi ambazo tunategemea hii mechi ni ngumu, Simba anakuja kuamua. Mechi ndio maana jana nilijaribu kuambia watu, mechi ambayo naona itakuwa ni ngumu ni mechi labda Simba na Coast. Ila watu hawanielewi. Lakini mechi ambayo naona ndio mechi kwanza alimtoa Nishai hapa. MC hapa. Simba akajua mpaka half time na uwezo goli mbili kiingia 4.
Sare hiyo.
Yeye ndo dakika za mwisho ikabidi aanze kuna.
Mbili anze.
Kwa hiyo ndio maana nasema mechi ya Yanga ni nyepesi sana kwa Simba kwa safari hii. Ila mechi ambayo itakuwa ngumu, watu na hiyo answer diweke ni mechi na Coast na Simba. Tena hata viongozi wangu nawapa nani? Hiyo mechi watujipange kweli kweli. Kama ni maombi, maombi yaendelee.
Manda, story ni nyingi na kocha anasema timu ndo kwanza ipo kwenye 51% hivi kwenye ule ubora. Kwa saizi matokeo ambayo mnaenda nayo, namna ambavyo Simba inaenda, kuna watu kama hawaamini kinachotokea. Mnafanikiwa wapi kwa wewe ukiitazama timu?
Kwanza na upongeza yani uongozi wangu kusajili. Ujue usajili wa
Sogeza mic vizuri eh.
msimu huu hatujaangalia tu kujua, tumeangalia pia na umri. Je, unajua una umri gani? Na ile kasi ndio inawachanganya mpaka sasa anaanza kulaumu, oh, marefa anajirudia sijui nini. Tutarudi kule kule, wamewekeza sijui mwekezaji timu tano, ndo kama sisi kipindi tunalaumu timu tano ndo hao. Kwa wamehamia kwa marefa.
Na Yanga akipanda kileleni tu mtakuja na uwekezaji.
Na sisi tutakuja huko ndo tulivyo, Simba na Yanga tupo hivyo. Kwa haya masuala marefu sio yanajirudia, ni vitu vya kuvizoea. Lakini mimi siamini mpira Tanzania tukanyoshea vidole. Hasa sisi Simba na Yanga tuonyeshe vidole waamuzi. Kwa sababu ukiangalia hizi ndio timu kubwa, inawezekana kule na mapenzi lakini amegawanyika Simba na Yanga. Kwa hiyo unapomlaumu huyu marefa anajirudia huyu si hivi na hivi, pia hata nyinyi kwa upande wenu pia mna mapungufu yenu kwenye nini wa matokeo. Mimi nachoamini wakubali kwamba Simba sasa hivi ni bora. Timu ipo katika ujenzi. Mpaka sasa hivi Simba ipo kwenye linta, yani pale ni linta kama nyumba ipo kwenye linta, bado finishing. Imagine leo hii Simba imalize, tumalize finishing inakuwaje? Simba inapiga mpira mkubwa she wangu. Unaona tunapata matokeo kiwanja chochote hata kiwe kigumu. Mechi ya ngapi sisi hapa? Mechi ya ngapi hapa? Kuna mechi na Tabora kama nakumbuka hii na nani hapa?
Na Mashujaa.
Mashujaa wana drop Simba, mechi na Prison wana drop Simba.
Mechi na Prison Kagera.
Kule kwao tumeenda wapi?
Kagera Kigoma.
Kigoma kule, acha Tabora
Si ndio ya Mashujaa
Mashujaa
nani Mwanza tulicheza na Pamba.
na Pamba.
wote
Hapo ugomvi mkubwa ulitokea, tension kubwa.
Mmecheza na Singida.
Umeona na Singida mpaka hiyo watu wamekuja juzi hela, sote wamepewa hela si milioni 50.
milioni 100.
Sisi sasa tushageuka. Tumeshakuwa rafiki zetu si Tabora sasa hivi. Uadui na Tabora umeisha jana. Tumegeuka, amekuwa rafiki zetu. Ile ahadi walotoa wao sisi hatufichi, tunawapa sisi ile hela kwa ajili yao wao. Sisi ni msimu wa kublock. Yaani sisi tuna block tu. Hatucheki na mtu sisi. Hatuna wema.
Bana wewe ni bana wewe ni.
Sisi hatuna wema.